Anasema muulizaji, kuna mke na mume walioana wakazaa watoto wawili. Mke akabeba mimba ya tatu, kumbe haikuwa ya mumewe, lakini mume hakufahamu hilo, kailea mimba mpaka mtoto kazaliwa, ameshakuwa na miaka 2, ndiyo mume akajua kuwa sio mwanawe, mkewe alitoka nje ya ndoa, lakini kutokana na jinsi anavyompenda alimsamehe na kumwambia iwe siri yao wawili, mtoto atamlea kama wa kwake, na mpaka leo wanaishi wote na mtoto ana umri wa miaka 4. Sasa je, hapo kuna ndoa kati yao? Aidha, inasihi kuendelea kuishi kama mke na mume na kufunga Ramadhani pamoja? Jawabu ni kwamba huyu mtoto madamu amezaliwa katika ndoa ya huyu bwana, basi kimsingi ananasibishwa na yeye, huyu ni mwanawe. Kimsingi mtoto ananasibishwa na mume kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, yani mtoto ananasibishwa na tandiko la ndoa, firashi zaujia ni tandiko la ndoa. Kwa hivyo mke aliyezini, ikiwa zina ile imepelekea yeye kupata ujauzito, basi madamu yeye ni mke, mtoto yule atanasibishwa na firashi zaujia, kwa maana tandiko la ndoa, atanasibishwa na mumewe. Kwa hivyo huyu mtoto kwanza ijulikane kwamba atakuwa na mlazim huyu mume, akitaka asitake, hawezi kabisa yani kumkataa, isipokuwa mtu anapokuwa kaoa lakini hakuwahi kuingia ndani, kisha ikaonekana mwanamke ni mjamzito, basi kwa kauli ya wanaosema kwamba mtoto inathibiti nasabu yake sio kwa ndoa peke yake, bali mpaka vile vile pawe na dukhul, yani na kuingia ndani, ndio atanasibishwa na firashi zaujia, yani tandiko la ndoa. Wanasema kama hakuna dukhul, hakuna kuingia ndani, imekuwa ni akdi tu, kisha kabainika mwanamke mjamzito, mtoto huyu hanasibishwi na huyo mume. Lakini kwa kauli inayosema mtoto ananasibishwa na mume kwa akdi iliyokuwa sahihi, ikishakuwepo akdi iliyokuwa sahihi, basi tayari yule mtoto atanasibishwa na huyu mume hata kama hakuingia ndani. Isipokuwa nasema samaha Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah, mufti wetu mkuu wa Omani, kwamba kwa sharti iwe pana uwezekano wa kuingia ndani, kwa maana ikiwa yule mume baada ya kufanya akdi alikuwepo kakaa muda kidogo ambao unawezekana kuwepo dukhuli baina yake na huyu mkewe, basi akitokea mke kawa na mimba baada ya hapo, itakuwa ananasibishwa na yeye hata kama aliondoka kabla ya kuingia ndani, madamu palikuwa pana muda ambao yanawezekana kupatikana maingiliano baina yao, kisha ndio akaondoka, hata kama hapakuwa na dukhuli atanasibishiwa huyu mtoto. Vinginevyo kama alifanya akdi na hapo hapo bila kuondoka na mkewe, yeye akaondoka akafanya safari kwa hivyo hakurudi tena mpaka mwanamke kabainika kwamba ana mimba, katika hali hii tu ndio atakuwa mtoto yule hanasibishwi na yeye. Kwa hivyo kama tulivyosema, kwanza huyu mtoto atamlazim huyu bwana kwa hali yoyote, hatoweza kumkataa vile yeye ndio mume wa huyu mke, na kapatikana huyu mtoto katika ndoa yake, ingawa anavyosema ni kwa mtu mwingine, sio yeye. Jambo ambalo vile vile yani pengine ni tabu kujulikana, hata ikiwa atasema mke kwamba huyu mtoto si wake, yeye hatakiwi amwamini, kwa sababu hilo analijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kama watafanya watu vipimo vya kisasa, lakini pamoja na hayo hivyo havitegemewi kisheria. Kisheria inaangaliwa ile ile kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwaladu lilfirash, mtoto ni wa tandiko la ndoa. Ama kuhusiana na ndoa yao, kauli inayotegemewa na maulama wetu ni kwamba mzinifu kiwa mwanamme au mwanamke hawezi kuwa ni kufu kwa aliyekuwa si mzinifu. Yani kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, yani mzinifu mwanamme haowi isipokuwa mzinifu mwanamke au mwanamke wa kishirikina. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik, na mzinifu mwanamke haolewi isipokuwa na mzinifu au na mushrik. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na hayo wameharamishwa juu ya waumini, wameharamishiwa hayo waumini. Anasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah, ingawa kuwaoa mushrikat, yani wanawake wa kishirikina, imefutwa hukumu yake, wa Waislamu haruhusiwi tena kwa kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, wala msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka waamini, kwa maana wawe Waislamu. Asema ingawa hukumu ya kuwaoa wanawake wa kishirikina imefutwa, lakini haiathiri kitu juu ya hukumu ya zinaa, yani ndoa baada ya zinaa, kwa sababu inatiliwa nguvu kwamba Muislamu aliyokuwa msafi anayejitakasa na uchafu wa zinaa haruhusiwi kuoa mwanamke mzinifu, na kinyume chake vile vile mwanamke anayejitakasa na zinaa haruhusiwi kuolewa na mwanamume mzinifu. Inatiliwa nguvu na fahamiko la kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, mafhumu ya kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, alyawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, leo mmehalalishiwa vyakula vyema vya halali na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao. Kisha akasema subhana, walmuhsanatu minal mu'minati walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, na wanawake watakatifu wanaojitakasa na uchafu wa zinaa, wanaojilinda heshima yao katika waumini, na vile vile wanawake wanaojitakasa na kujilinda heshima zao katika waliopewa kitabu kabla yenu. Kwa hivyo imeshartishwa kuwaoa hawa wanawake wawe ni wenye ihsan. Muhsanat hapa inakusudiwa al-afifat, waliokuwa wanajitakasa na uchafu wa zinaa, wanalinda heshima yao. Kwa hivyo sharti ya kuwaoa ni kwamba wawe wanaojitakasa, waliokuwa si wazinifu, ama waliokuwa alfajirat, yani wanawake waliokuwa wazinifu si halali kwa wanaume wanaojitakasa kuwaoa, na kinyume vile vile wanawake waliokuwa wanajitakasa si halali kuolewa na wanaume wazinifu. Kwa hivyo ikiwa hiyo ndio hukumu ya ndoa tokea mwanzo, basi hata ikiwa ndoa tayari ishakuwepo baina ya mume na mke, halafu mmojawapo akazini, basi itakuwa tayari kisha mharamikia mwenziwe ikiwa atamshuhudia anazini, au itakuwa pana ushahidi wa watu wanne wamekuja kushuhudia kwamba kazini, au ikiwa mwenyewe atakiri kwa mwenziwe kwamba amezini, kama ni mume au ni mke, basi atakuwa kishamharamikia mwenziwe kutokana na kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikhuna Al-Khalili hafidhahullah ra'a anasema hiyo aya ya pili hiyo tulioitaja sasa hivi, walmuhsanatu minal mu'minati walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, ipo katika Suratul Maida, na Suratul Maida ni muhkama, maana yake aya zake zote hakuna iliyofutwa hukumu yake. Kwa hivyo ni katika aya zilizoteremka mwisho, na kwa ajili hiyo ndo maulama wetu akasema kwamba ikiwa mume au mke atakiri kwa mwenzio kwamba kafanya kosa la zinaa na yeye akamsadiki, basi itakuwa ndoa yao imeshaharamika, isipokuwa katika hali moja tu, kama itakuwa amekiri hali ya kuwa amejuta na ameonyesha toba na hakujua hukumu ya kukiri, lakini yeye alidhania kwamba anamtaki radhi mwenziwe ndio itakuwa toba yake imekubalika, ingawa hiyo sio kauli sahihi. Basi katika hali hiyo, kama katubu toba ya kweli, ipo ruhusa ya mwenziwe kubaki naye katika hiyo ndoa.
Kama ni mke na mume. Vinginevyo ilikuwa kama katubu, basi atubu baina yake na Mwenyezi Mungu, asimtajie kabisa mumewe, wala yule mume kama atafanya hilo asimtajie mkewe, wala asimwambie mtu mwingine yote, kama alivyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule yote atakayefanya machafu haya basi faliyastatir bisitrillahi fa inna man yubdi lana safhatahu aqamna alayhi kitab Allah, atakayefanya katika machafu haya ajistiri kwa stara ya Mwenyezi Mungu, kwani yule ambaye atatufichulia siri yake basi tutamsimamishia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ilikuwa inapasa asikiri yoyote aliyekuwa katubia kikweli kosa hili kwa mwenziwe, lakini ikiwa imetokezea kwa hali kwamba hajui hiyo hukumu yake, na ikiwa nakiri kwa toba ya kweli kweli na kujuta, na mwenziwe akamsadiki kwamba huyu katubia kweli, sio mchafu, na hili lilikuwa kateleza, basi kama ana khiari, kama anataka kukaa naye anayo ruhusa hiyo, lakini halazimishwi lazima kae naye. Akiamua kumwacha yule mke akiamua kuomba talaka hiyo ni haki yake, lakini kama ataona kwamba kweli mwenziwe katubu na kaona bora abaki naye kwa sababu kajuta, na hii toba yake inaonyesha ni toba ya kweli, anaruhusiwa kubaki naye katika ndoa. Wallahu aalam.